Karibu tena kwenye HD700, nyumbani pa hadithi kali na tamati zisizotabirika. Kama huja subscribe bado, bonyeza kitufe sasa, kwa sababu leo tunahitimisha simulizi iliyowashika wengi kwa msisimko usioisha. Kulipokucha, Juma alikuwa amefika kwenye eneo la zamani nje kidogo ya jiji, sehemu aliyofikiri hatorudi tena. Mahali hapo palikuwa ni kambi ya kijeshi iliyosaulika ambako miaka mingi iliyopita alifundishwa kuwa askari wa operesheni maalum. Ndipo alipoanza maisha yake mapya. Ndipo alipoasi. Leo amerudi, si kwa hofu, bali kwa kusaka jibu la mwisho. Ndani ya chumba cha chini ya ardhi alikuta mtu mmoja ameketi. Mzee mwenye sura iliyochoka lakini macho yenye nguvu, Kanali Bashiru, aliyemfundisha kila kitu. "Nilijua utarudi," Kanali alisema kwa utulivu. "Ulinigeuka," Juma alijibu, sauti yake ikiwa nzito kama mzigo. "Nilitia amri, nilikaa kimya, lakini mlinitumia kama chombo, halafu mkataka kunifuta." Kanali alinyamaza kwa muda, kisha akasema, "Tulikuwa na mpango mkubwa, lakini wewe ulijitenga, ukaamua kuwa kitu kingine." "Ndiyo, nilijitenga, lakini sasa ni wakati wa kufuta historia yenyu yenye giza." Juma alisogea mbele, bastola ikiwa mkononi. Lakini kabla hajavuta trigger, Kanali akasema, "Sio lazima umalize yote kwa risasi. Una nafasi ya mwisho kuishi nje ya kivuli bila kupigana tena." Kimya kilitanda. Juma aliangalia bastola yake, kisha akainama, akaweka silaha mezani. "Sikuwa na haja ya kuua, nilihitaji kujua kwa nini." Siku chache baadaye, taarifa zilienea kuwa Juma ameonekana kwenye mpaka wa nchi jirani. Polisi hawakuweza kuthibitisha, lakini wengine walidai walimwona akiwa na sura mpya akiuza vitabu katika soko la wazi. Wengine walimwona mtu aliyofanana naye kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Hakuna aliyeweza kusema ukweli ni upi, lakini jiji lilibaki kimya na jina la Juma likawa fumbo rasmi. Mwisho wa simulizi. Juma, Jambazi wa Usiku. Katika dunia yenye giza, wakati mwingine mtu huamua kuwa mhalifu, si kwa sababu anapenda uhalifu, bali kwa sababu ndiyo njia pekee ya kusikika. Juma hakutaka kuwa shuhuja wala jambazi. Alitaka haki, alitaka jibu, na alipolipata alienda zake kimya kimya kama kivuli kilichotoweka na kupotea hewani. Asante kwa kuwa nasi hadi tamati. Kama ulifurahia simulizi hii, subscribe sasa kwenye HD700 kwa hadithi zingine kali za kusisimka na zenye kuamsha hisia. Tuambie kwenye maoni, ungependa tuanzishe hadithi mpya na iwe inahusu nini? Tuambie kwenye comment.